Udhaifu unazuia muujiza. Udhaifu ambao ukiuendekeza unazuia baraka. Udhaifu ambao unaweza kuutunza ndani yako unaweza kuzuia maongezeko yako ambayo Mungu amekukusudia. Na ndio maana ili kusudi uongezeke, vunja kiambaza cha udhaifu wowote ndani yako ambacho kinakufanya usiwe jasiri kwa habari ya Mungu. Kwa sababu tulioamua kumtegemea Mungu lazima tuondoe asilimia zile ambazo zilikuwa zinakufanya usiamini. Weka asilimia zote za kumwamini Mungu ili kusudi Mungu apate mpenyo wa kukusaidia. Neno linasema anayesitasita Mungu hana furaha naye. Anachokihitaji Mungu ni ujikomiti moja kwa moja kwamba namtegemea Mungu kwa akili yangu yote, kwa nguvu yangu yote, kwa mawazo yangu yote, kwa mwili wangu wote, namtegemea Mungu. Usibakize hata. Anapokuangalia Mungu, aone Mungu ndani yako, ajione. Sura ya Mungu ionekane ndani yako. Mmoja aseme amen. Sura ya Mungu ikamilike ndani yako. Sura ya Mungu idhihirike ndani yako. Kusiweko na kivuli chochote kinachoonyesha ni kama Mungu hana nafasi katika mwili wako. Lazima atawale mfumo mzima wa maisha yako. Lazima aonekane Mungu, na ndipo Mungu anaanza kujidhihirisha. Usiwe na shaka hata dakika kwa habari ya Mungu. Awe amekutendea, awe amechelewa, bado furaha yako ni kwamba Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote.